Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, zikiwa zimesalia siku chache kabla ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kusafiri kutoka katika nchi ya Tanzania kuelekea katika nchi ya Guinea ambapo watakwenda kutupa karata yao ya mchezo wa kwanza hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Horoya. Basi kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba siku ya leo waliweza kutangaza jambo, na jambo hilo waliweza kusema kwamba wenye nchi wanaiweka nchi mbele, akimaanisha kwamba Simba siku ya leo walikuwa na jambo lao linalohusiana na kinchi zaidi. Sasa habari njema ni kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo imefanikiwa kuzindua jezi mpya, jezi ambazo watakwenda kuzitumia katika michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo klabu ya soka ya Simba wameweza kukubaliana na mdhamini M-Bet kwa pamoja na kuridhiana kwamba Simba azizindue jezi mpya, jezi ambazo zitatumika katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni kutokana na sheria ambazo zimewekwa na CAF, ni kwamba kampuni zote zile zinazohusika na kubeti basi haziruhusiwi kuidhamini klabu, kwa hiyo haziruhusiwi kuwekwa mbele ya kifua cha klabu. Kwa hiyo Simba Sports Club kwa sababu walikuwa chini ya udhamini wa M-Bet, basi kwa upande mwingine klabu hiyo ikaona ikae chini na M-Bet kwa sababu tayari M-Bet imeshazuiliwa kutumika CAF, basi wakaweza kukubaliana na Simba, hatimaye wakaja na suluhisho na kuja na logo ama nembo ambayo imeandikwa Visit Tanzania. Hapa ni Simba wakiitangaza Tanzania kimataifa zaidi, kwa sababu Simba kwa sasa inatazamwa zaidi ulimwenguni mzima. Kwa hiyo mtu atakapoona Visit Tanzania anaweza kushawishika kuja kuitembelea nchi ya Tanzania. Kwa hiyo Simba wameweza kuzindua jezi ya nyumbani na jezi ya ugenini na jezi ya kufanyia warming up, yani alternative kit, yani ni jezi ya tatu. Kwa hiyo kwa upande mwingine klabu hii ya soka ya Simba imeweza kuzindua jezi tatu siku ya leo. Jezi ya kwanza ni ya nyumbani, ni nyekundu kama inavyoonekana katika video yetu, inafanana kidogo na ile jezi ambayo inatumika kwa sasa katika ligi kuu ya NBC, lakini ukiangalia jezi hii ni jezi murwa, kifuani imeweza kuandikwa Visit Tanzania. Ukimwangalia Henock Inonga Baka Varane, beki kitasa, ameweza kupendeza katika uzi mpya wa klabu ya soka ya Simba. Na jezi ya pili ya ugenini, jezi ya Simba ni jezi nyeupe kama inavyoonekana katika kola, ufito wake una michirizi mekundu kwa chini ya mikono basi kuna uchirizi mwekundu, na ukiangalia pembeni mwa mbavu basi kuna michirizi mekundu, na ukiangalia katikati kuna mawimbi wimbi, alafu kuna nembo ya Visit Tanzania imesimama badala ya nembo M-Bet. Na jezi ya tatu ni hiyo hiyo ambayo Simba wameweza kuizindua, ni jezi yao ile ya blue ikiwa na nembo Visit Tanzania. Kwa hiyo Simba wameweza kuzizindua jezi ambazo watakwenda kuzitumia katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe Simba wapo katika kundi C, na katika kundi hilo C wamepangwa na miamba kutokea hapa tukienda kutokea Morocco, Raja Casablanca, miamba kutokea Guinea Horoya, bila kuwasahau Vipers kutokea nchini Uganda. Na Simba kama kawaida karata ya kwanza wataitupa tarehe 11 dhidi ya Horoya ugenini, na wakimaliza mchezo huo watarejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kujiandaa na mchezo wa pili dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Raja Casablanca, na mchezo huu utachezwa Februari 18, na mchezo wa mwisho wa mzunguko wa kwanza utachezwa Februari 25 dhidi ya Vipers, Simba wakiwa ugenini. E bwana, hiyo ndiyo story kubwa. Simba siku ya leo wameweza kuizindua jezi mpya, jezi kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kama ni mdau wa Simba, nenda eneo la comment ka comment. Je, katika jezi hizi mbili ni jezi gani ambayo imeweza kukuvutia? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.